Mna eh? Basi mnaelewa sana, jipigie makofi. Bwana tena mnajipigia kwa uoga. Alafu niliwaambia kwamba ukishaona kanisa linakaa kiupweke upweke, mwingine kule, mwingine kule, mwingine kule, yaani ni kwamba ule upendo wa Mungu hauko katikati yao. Bora tu tukasogea, tukakaa pamoja, tukakaa karibu. Saa nyingine unamnong'oneza jirani yako, unamuuliza hapo umemuelewa mtumishi? Sasa ukikaa mwenyewe utamuuliza nani? Na Biblia imesema sio vizuri sana ajitengae sijui na nani. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Karibu nikuelezee mambo machache leo kwa sababu hakuna maswali, lakini mambo ya kimsingi sana kulingana na mahali tunapoelekea, na kuanzia Jumatatu sitayarudia haya tena. Kwa hiyo wewe uliyebahatika kuja leo itabidi umsaidie ambaye hakuja leo, kwa maana kuanzia Jumatatu sitakuwa narudia tena. Nitakuwa na kuongoza tu kwenye maombi. Kazi yangu itakuwa kubwa kukupitisha kwenye maombi, na maombi yetu yatakuwa ni mazito kidogo, hayatakuwa mepesi kama unavyofikiri. Naongezewa mzigo wa vitu ninavyoviona ni mzigo wa namna ya kuomba, ndio naongezewa kila kunapoitwa leo. Kwa kuna vitu vingi ambavyo vinahitaji utendaji wako na usikivu wako vile vile kuelewa vile tunavyojifunza. Nimezungumza sana kwa habari ya roho ya neema na kuomba, namna ambavyo inaachiliwa au inamiminwa ndani ya mioyo ya watu kwa njia ya maombi ya toba. Nimekupa umuhimu wa maombi ya toba kwamba yanaachiliwa au ni msukumo Mungu anaoachilia ndani ya mtu mara kipindi cha majilio au nikasema cha maachilio kinapofanya nini? Kinapokaribia. Kikisha fika kile kipindi ambacho ni maachilio ya Bwana, basi maombi haya ya toba hayana budi kuachiliwa juu ya mtu. Jina la Bwana libarikiwe. Huko tulishatoka, sio kurahisi sana wala si kugumu sana. Nilikuambia cha kwanza, majira ya maachilio toka kwa Mungu yanapokuwa yamekaribia, roho hii ya neema na kuomba kwa njia ya maombi ya toba inaachiliwa ndani ya mioyo ya watu. Na nikasema cha pili, uovu unapoongezeka, basi Mungu anaachilia hii roho ya toba ndani ya watu wake. Cha tatu nikasema Mungu anapotafuta ajitwalie sifa, heshima na utukufu. Tumetoka tukaanza kuchambua ni kitu gani kilichobebwa cha msingi au cha muhimu sana kilichobebwa na haya maombi ya toba. Cha kwanza tulichokiona ni maombi ya toba ndio pekee yenye uwezo ndani yake kuyafunua mambo ya siri yaliyo au yaliyojificha tusiyoyajua wala kuyasikia na hata kuyaona. Ninategemea vitu vikubwa sana vitatokea, vingi utaonyeshwa vitu mpaka vingine vitakushtua, vingine vitakutisha, na unaweza ukafikia mahali pa kujiuliza yamechelewa wapi haya maombi. Kuna mtu mmoja aliniuliza, hivi Mungu siku zote alikuwepo tu? Nikamwambia ilishaachiliwa siku nyingi. Hii roho ya neema na kuomba ni watu wamezuiliwa kuipokea, na udhihirisho ni namna ya huu uamsho ulioko kwa sasa. Hakuna mahali kuna watu wachache kwenye maombi, watu ni wengi sana kwenye maombi, lakini wamezuiwa kupata mafunuo ya namna ya kuomba, na hatimaye unaona shetani namna anavyotuvuruga.
Jina la Bwana libarikiwe. Nimezungumza pointi ya kwanza, ya pili, ya tatu na nikaingia pointi namba 4. Unajua sirudi nyuma eh? Si ndio? Nikakwambia kwamba yeye ambaye hayupo shauri yake. Agenda zetu ziko 13. Na sasa nimefika ya 4. Wiki ijayo tutamaliza. Na wakati nasema kwamba wiki ijayo ni maombi zaidi. Si rahisi. Si rahisi. Ila tunachotafuta ni zile agenda za muhimu ambazo hazitatuzuia kuomba, zile ambazo tutaziingiza kwenye maombi. Wakati unaomba tunaziingiza hizi agenda nyingine zilizobakia wakati tuko kwenye maombi. Kwa hiyo hazitatuzuia tukiomba. Ila hizi ninazokupa ni za kukuwezesha uyapende au uwe na utayari wa kuomba haya maombi kwa nguvu sana. Kwa hiyo nilizungumza jana point namba 4 kwamba mara nyingi maombi haya ya toba yana mara mtu anapoomba kwa kina yanaambatanishwa au yamebeba maelekezo ya namna ya kuikabili changamoto iliyoko mbele ya mtu, au wakati mwingine yanaambatanishwa na maarifa ya namna ya kuliondoa tatizo. Yanaambatanishwa na maarifa ya namna ya kulitoa tatizo. Na jana nilimalizia na lile neno la Samueli wa pili mlango wa 5 mstari ule wa 17 hadi ule wa 25. Kuna siku niliulizwa maswali na mtu mmoja nilipozungumza sana huu uamsho utabebwa na wanawake. Ilikuwa siku ya Jumapili wale waliokuwepo. Nikasema huu uamsho utakapokuja, haya maombi ya toba yatabebwa zaidi na wanawake. Kuna watu walijiuliza maswali mengi sana sana tu. Lakini nipende kukuambia, ukijifunza vizuri utatambua ni kwa nini ni mwanamke. Taratibu tu, ukijifunza vizuri utajua ni kwa nini ni mwanamke. Biblia haizungumzi habari ya mwanaume. Biblia inazungumza habari ya mwanamume. Soma vizuri. Huwezi kukuta mwanaume kwenye Biblia, hayupo. Yote soma, yote yote, anzia mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo. Hayupo mwanaume, kuna mwanamume. Amen. Sasa ukilichukua lile neno mume limebeba nini? Mchungaji anajua. Limebeba nafasi ya Bwana. Limebeba nafasi ya mkuu. Kwa hiyo Mungu alipoitwa mume au Bwana, ilikuwa ana maana ya kwamba mkuu. Kwa hiyo kibibilia, roho ya unyenyekevu ya kushuka tangia mwanzo ilibebwa na mwanamke. Kunyenyekea kwa mume, kumnyenyekea kwa Bwana, kunyenyekea kwa aliye mkuu, ndio maana yake. Amen. Na maombi ya toba ni maombi yanayoonyesha unyenyekevu siku zote. Siku zote ni maombi yanayobeba unyenyekevu. Kwa nikasema haya ni maombi yatakayobebwa na mwanamke. So ukienda kwenye kitabu cha Ufunuo unakuta kwamba mwanamke azungumziwi tu kama mwanamke, bali mwanamke anazungumzwa kama kanisa. Amen. Kwa hiyo maombi haya hayatabebwa na mtu mwingine, yatabebwa na kanisa mwenye sura ya nini? Mwanamke, kwa maana aliye na utayari wa kunyenyekea, aliye na utayari wa kutii, aliye na utayari wa kusujudia.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hilo swali limejibiwa kwamba uamsho huo unaobebwa na mwanamke sio mwanamke tu, kwa maana kibibilia hata na mimi napaswa niwe nani? Kwa sauti, napaswa niwe nani? Kwa sauti basi, napaswa niwe nani? Mwanamke. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka nizungumze agenda mbili tu za kukusaidia. Mbili tu. Hebu mshike jirani yako mwambie mbili tu. Endelea kumwambia mbili tu. Ninachotaka kukubebesha leo, namba moja, ni namna maombi ya toba yanavyoweza kumtengenezea mtu vitu kama vinne vifuatavyo. Na nitazungumza kwa nini hii point ni ya muhimu sana. Vitu vinne vifuatavyo. Maombi ya toba ndio maombi pekee yanayoachilia ndani ya mtu ustahimilifu. Wanaita ustahimilivu. Kwa wale wa Kiswahili cha kule kazini tunashindwa kusoma ustahimilivu, tunaweka ustahimilifu. Kumbe kibibilia, Kiswahili sahihi ni ustahimilivu. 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 Hii ni agenda ya muhimu sana. Cha kwanza kilichobebwa na maombi ya toba, ustahimilivu. Cha pili, yamebeba nguvu ndani yake. Kwa Mungu anapoyaachilia maombi ya toba, jinsi, sikiliza kidogo hapo, jinsi unavyoomba, kuna nguvu usiyoitarajia inayoachiliwa ndani yako. Hutaiona kwa macho ya damu na nyama. Tofauti na mtu ambaye anaomba maombi ya vita. Yeyote ambaye saa zote na wakati wote yuko kwenye maombi ya toba, kuna aina fulani ya nguvu inayomilikishwa ndani yake asiyoijua, asiyoiona katika ulimwengu wa damu na nyama. Lakini kwenye ulimwengu wa roho huyu mtu hawi wa kawaida. Yeyote anayeomba maombi ya toba hawi mtu wa kawaida. Atajiona ni wa kawaida, lakini katika ulimwengu wa roho yeye si wa kawaida. Ndio kawaida. Hii sio sheria ya kwangu, ni sheria ya ulimwengu wa roho. Nguvu hii, nguvu ni ya nini? Sikiliza sasa. Nikizungumza habari ya kipengele cha nguvu, wacha ustahimilifu. Nikizungumza tu habari ya nguvu, nguvu hii ni maalum kwa ajili ya kuachilia kustahimili. Yaani wakati unaomba maombi ya toba, sio kwamba misukosuko haipo, ipo. Sio kwamba dhoruba hazipo, zipo. Lakini maadamu umejikita kwenye maombi ya toba, yenyewe yanaachilia sasa ustahimilifu. Upepo unapovuma au kuondoi au kuyumbishi. Sawa? Jaribu ni zito unalolipitia, lakini maadamu umejikita kwenye maombi ya toba, hatuoni huyo mtu akipepesuka, hatuoni huyo mtu akiondoka kwenye njia. Kwa maana kuna kitu cha kipekee ambacho kimeachiliwa ndani yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tatizo ni kubwa, ndio. Tatizo ni kubwa, lakini tazama jinsi ambavyo unapewa kukabiliana nalo hivyo hivyo. Nini? Kuna kitu ambacho ukioni kilichoachiliwa ndani yako katika ulimwengu wa roho. Kitu gani? Nguvu. Nguvu. Lakini cha tatu ambacho kinabebwa na haya maombi ya toba, utagundua kwamba yamebeba kitu kinachoitwa subira. Au Waswahili wa kule kwetu huku pwani wanasema subira. Sisi kule tunasema subira. Yanabeba, yanaachilia ndani ya mtu. Yani pamoja na kwamba kwa kweli umechoka.
Umechoka kikweli kweli, umechakaa kikweli kweli, lakini tunaona ndani yako kuwa na subira, unakuwa na subira. Huyu mtu atangitangi, huyu mtu aondoki, huyu mtu akimbia hapa wapi? Hapa Mbezi Luis, aende akatafute kwingine. Anakuwa na subira ndani yake. Subira inamfanya impandishe pale juu, kuwa na ustahimilivu. Unaona inavyokwenda? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Andikeni tu kwanza, andikeni. Sinaona kama mnaandika. Cha nne, hapo hapo kwenye hiyo pointi namba 1, kwamba maombi ya toba ni maombi pekee yanayoachilia ndani ya mtu. Cha kwanza tumeona ustahimilivu, cha pili nguvu, cha tatu subira, alafu kutumaini. Kutumaini. Kutumaini au matumaini. Sasa nisikilize. Inua macho yako huku juu. Inua macho yako huku mbele. Ukianza kuzifuatilia ndoa, ngoja nizungumze na mchungaji ya kwetu, haya ni ya kwetu, maana si unakaa ofisini. Ukianza kuzifuatilia ndoa za 2010, 2000, tuanzie tu 2002, maana mpaka wakati huo ulikuwa ni mchungaji labda. Sawa? Utakuta kwamba mashtaka ya ndoa yalikuwa ni machache kuliko sasa. Ameelewa, ameniambia kabisa. Ukienda tena kwa sasa hivi, listi ya watu wanaodai talaka walio wengi ni wakina dada, sio wanaume. Unasemaje, ni uongo? Kwa hiyo unakuta ndoa changa ziko kwenye hatua ya talaka. Nisikilize, yule aliyepaswa aubebe ustahimilivu, yule aliyepaswa apewe nguvu, yule aliyepaswa awe na subira, yule aliyepaswa awe na matumaini, sio mwanaume, ni mwanamke. Na ndio maana kule nyuma tulikotoka, sio kwamba ndoa hazikuwa na migogoro, zilikuwa na migogoro. Tena wakati mwingine migogoro ya kule tulikotoka nyuma ilikuwa ni mikubwa kuliko hata ya sasa. Lakini kuna namna nguvu, kwa maana tayari roho ya toba imeumbiwa zaidi kwa mwanamke. Kwa hiyo pamoja na hii ndoa inamtesa, pamoja na kwamba hii ndoa ni ngumu, lakini ndani yake amepewa subira. Anasubiria, inawezekana kesho ili li mwanaume likabadilika. Kwa hiyo anapewa kusubiri, kusubiria. Amekuja jana yuko chakari, amekuja amelala nje, lakini maadamu hivi vitu vinne havijabebwa na mwanamume, imebebwa na mwanamke. Kwa hiyo unakuta kwamba ndoa za huko nyuma sio kwamba hazikuwa na matatizo, ila kuna mmoja ambaye anasema kesho atabadilika, kesho kesho kesho. Anakuja na leo anasema mimi nafungasha, mimi nafungasha, naondoka tunafikiri nini? Lakini madam ndani yake kuna alichokibeba, akiingia kwenye chumba cha ndani, nguvu inainuliwa ndani yake ya kuyastahimili hayo yaliyoko mbele yake. Kwa hiyo si mwepesi kuikimbia ndoa. Kwa sababu gani? Kila siku kuna kitu ndani yake kinachosema nampa muda. Nampa. Subiri tutaona, tunampa. Begi lilikwisha kujazwa na kuandaliwa kabisa, lakini cheki, kuna nguvu inayomrejesha. Sio kwamba mume amebadilika. We binti vipi, mbona umekaa kwa huzuni?
Sio kwamba mume amebadilika, hajabadilika. Tatizo liko pale pale, lakini kilichoko ndani yako. Cheki za sasa na za watu ambao hata hawajamaliza miezi mitatu. Alafu unajua ndoa za sasa za zamani kidogo tulikuwa tunafunga kwa pesa kidogo. Hizi sasa hivi unasikia michango milioni 10, yani kule kwetu ndoa ya chini kabisa milioni 20. Sasa unasikia kuna ndoa nisikia milioni 60. Alafu haichukui muda. Alo, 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 puga mkono, puga mkono. Sasa kama unahitaji kushinda na zaidi ya kushinda, maombi ya toba ni ya muhimu sana. Maombi ya toba ni ya muhimu sana, ya muhimu sana. Nasema na mtu, ya muhimu sana. Na nikupe kwa uhakika kabisa, yanatoa majibu. Ila shida yetu nilikuambia jana ni pale sasa tunapopewa kujichanganya kwenye maelekezo tunayopewa namna ya kufanya. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale wanaoandika, tunaweza tukaangalia Zaburi ya 23 mstari ule wa kwanza hadi ule wa sita. Watu wanaujua huu wimbo wa Daudi. Zaburi ya 23 mstari ule wa kwanza hadi wa sita na Isaya mstari wa 10, mlango wa 12 mstari wa pili peke yake. Naomba tafadhali tuangalie hapo. Alafu nitatoa mfano hapo wa mtu aliyesubiri, aliyevuviwa uvumilivu, alafu akatiwa nguvu, alafu akafanya nini? Vitu vinne. Alafu akafanya nini? Akamtumaini Bwana. Iko siku. Biblia inasema, huyu mtu anasema iko siku tu. Baba yangu alisema hivyo, mpaka leo nimekuwa mtumishi. Nilikuwa mtu wa ajabu ajabu sana. Baba alikuwa ni mtu aliyeokoka siku nyingi. Sasa nilivyokuwa wametoka kwenye fellowship wanakuta nimelewa, alafu nimepigana, nimechaniwa nguo, nimepiga watu. Akamwambia baba mmoja, muone huyu hivi hivi, iko siku huyu mtu hutaamini. Na huyo baba aliyemwambia hivyo yuko mpaka leo hii, ndiye aliniambia, baba yako aliniambia kwamba utakuwa kitu kingine, na kweli umekuwa kitu kingine. Maana yake naye aliachiliwa roho ya toba kwa ajili yangu mpaka nikashinda, mpaka nikafikia hatua hii niliyopo. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tusisome? Daudi anaimba wimbo, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Si unajua ile imba basi, imba huo wimbo. Bwana
Ndiyo mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza.
Uniongoza, ndio
Unihuisha nafsi yangu na
anauisha nafsi yangu na kunifanya nini?
kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake.
Katika njia za haki.
Kwa ajili ya jina lake.
Sawa.
Naam, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti,
Nijapopita katika hayo mateso ninayoyapitia, sitaogopa mabaya.
sitaogopa mabaya, kwa maana wewe u pamoja nami.
Pamoja yeye yuko pamoja nami.
Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu.
Machoni pa watesi wangu.
Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinanifurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
Hakika
Amen.
aogopi, atoki, atoki. Afungashi. Msheje ndani yako mwambie afungashi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wachache sana wanaonielewa. Sasa hiki kitu baba kimekosekana. Akipo. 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 Sasa Mungu anapoandaa kuwatengeneza watu, anaanzia kufundisha kwa namna anavyokufundisha, alafu yale maombi tunapoanza kuyaomba wote kwa pamoja yanaanza kurejesha vile vilivyopotea. Nini? Ustahimilivu. Unaona yanavyofanya kazi? Yanaachilia subira.
Unaona inavyofanya kazi? Yanakutia nguvu kwamba uondoki. Jaribu liko ndio, lakini unatiwa nguvu. Kuna baba mmoja, baba yangu wa siku nyingi, anajua hiki kitu tunachozungumza, Mzee Lema anajua. Wakati anapopita, walipokuwa wanapita kwenye tufani fulani, walipewa hii hali, wakavumilia mpaka wakavuka. Nini? Baba anakumbuka jinsi tulivyokuwa tunamlilia Mungu kwa maombi ya toba. Yeye hajui alimtengenezea nini. Alo, Bwana Yesu asifiwe. Baba, nimekumbuka, nisamee, nimekumbuka. Imebidi niseme kwa sababu nimekumbuka, nimekumbushwa tulikokuwa tunapita wakati ule. Kwa hiyo nini Mungu alichoachilia ndani yako? Aliachilia ustahimilifu kwa mama na kwa baba, nguvu ikawepo ndani yenu. Mnaona vitu vikubwa vinafanyika vya kuwamalizeni hata mioyo yenu ipasuke. Lakini kuna nguvu fulani ya kustahimili iliyoachiliwa ndani yao, wakakaa wakamsubiria Bwana. Haleluya, haleluya. Lakini nini kilichotokea? Walivuka, walivuka. Ndio maana wako hapa leo, walivuka. Tuwapigie makofi. Walivuka, walivuka, walivuka. Mimi nina hakika kwamba walivuka. Kama wewe una hakika kwamba walivuka, mimi nina hakika kwamba walifanya nini? Walivuka. Ninazungumza na wewe kwa habari ya Isaya 12 mstari wa pili. Isaya 12 mstari wa pili ni wa muhimu sana. Baba, tusome wote. 1 2 3. Tazama, Mungu ndiye wokovu wangu, nitatumaini wala sitaogopa. Maana Bwana Yehova, unaiona ile nguvu, ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Wewe unanikodolea macho, ngoja nikuzungumzie vitu ambavyo havikuhusu wewe hapa. Nizungumze vinavyohusu watu wa Biblia. Nisikilize. Kuna bwana mmoja ambaye alikuwa anabebwa asubuhi, analetwa barabarani akiwa kipofu. Wanamuita Bartolomeo. Biblia inasema alikuwa akiomba. Alikuwa ni mtu anayeomba. Tena. Asante. Alikuwa ni mtu anayeomba apewe misaada na watu. Kundi la kwanza, nazungumza habari ya hiki kipengele, sikiliza vizuri. Kundi la kwanza lilipita pale alipokuwa, akaomba pesa. Na ninaamini kuna waliojitolea wakampa hela, lakini wakasema, akasikia sauti zinazosema, laiti huyu kipofu angekutana na Yesu. Huko tulikotoka vipofu wameona, huko tulikotoka viwete wametembea, huko tulikotoka viwizi wamepata kusikia. Angepata wa kumpeleka kule, asingekuwa ombaomba kama, yani angetembelewa na huyo Yesu, angepelekwa kwenye ule mkutano. Nisikilize, neno alilolisikia alikutoka, lakini lilianza agenda mpya ndani ya Bartolomeo. Amen. Akakaa pale pale njiani, kesho yake akaletwa. Likatoka kundi lililotoka, sijui hilo lilikuwa limetokea Bunju. La kwanza lilikuwa limetokea Boko, sasa anakutana na lingine limetokea Bunju, likapita huku nini mitaa gani, kuna msitu mmoja unaitwa wapi huko. Alafu Mwembe Pande wamekuja wamemkuta Bartolomeo Mbezi Luis. Anaomba jamani, msiniache bila kitu. Aliyemrushia 200 akamrushia, wa 1000 akarusha, afu wakaacha tena neno jingine. Lo, bwana mkubwa huko amefanya mambo ya kutisha, akaliweka lile neno ndani. Nisikilize, taarifa zote alizozipata zinazohusiana na Yesu zilimtengenezea kitu hiki ninachokufundisha leo. Cha kwanza, zile taarifa ziliinua ustahimilifu kwamba sitoke hapa, kuna uwezekano kuna siku atakayopita hapa, na mimi siondoke hapa Mbezi Luis kwenda kwingine, nasubiria, kwa maana kuna siku, kuna uwezekano huyo Bwana anayeitwa Yesu akapita na hapa, akapita na hapa. Sikiliza, ikainuliwa nguvu ndani yake. Nguvu ya namna gani?
Nguvu iliyotengeneza mawasiliano katika ulimwengu wa roho kati ya huyu mtu anayetoa huduma huko Bunju, kati ya huyu mtu ambaye amegusa mioyo ya watu huko Boko. Sasa mimi hapa nani atanipeleka huko? Siendi mahali popote pale, bali Mungu nitie nguvu, nitie nguvu, nitie nguvu. Nguvu hii nimekuambia kwamba sio nguvu ya kuinuka atembee. Nguvu hii inamfanya asione kwamba tatizo hili ni la kudumu, hili tatizo ni la muda tu, tatizo hili si la kudumu. Na mimi nataka nizungumze na watu wachache kwamba tatizo lilonalo sio la kudumu, ni la muda tu. Kabla ya kutatuliwa kwa hilo tatizo lako kwa njia ya maombi haya, unatiwa nguvu. Haleluya. Yesu alipokuwa anapita pale, aliuliza nani wewe anapita? Naenda haraka kidogo. Akaambiwa Yesu mwenyewe anapita. Cheki ile nguvu ilichofanya. Cheki ile strength ilivyofanya. Kuna vitu pale, tafuta rafiki yangu ilo andiko uwasomee watu. Ile nguvu ilimsimamisha Yesu. Kelele iliyotoka kwenye kinywa cha Bartolomeo ilichofanya ni kumsimamisha Yesu. Lakini kwa bahati mbaya, Biblia ninayosoma haikumrudisha Yesu kwa Bartolomeo, bali ilimsimamisha Yesu. Hawaelewi kitu ninachosema. Kuna watu wanafikiri kwamba kusimama kwa Yesu atawarudia. Nazungumza na kanisa gumu hili. Nikizungumza na kanisa ni watu jinsi walivyo na mioyo ya ajabu sana. Yaani Yesu amesimama hapo katikati, inawezekana kuna mto, yeye amesimama ng'ambo ya mto, alafu una tatizo nakwambia njoo huku, wewe utaenda? Nakuuliza utaenda? Si utamwambia kuna mto? Sasa yule bwana aliambiwa njoo, mwacheni aje. Biblia inasema hivi, kuna kitu alichofanya Bartolomeo ambacho watu wengi bado hawajawahi kukielezea. Alivua lile vazi la upofu, alivua kile kilicho kinamuongoza akakitupa. Alafu ni kipofu, akaenda exactly pale alipokuwepo Yesu. Nguvu iliyokuwepo ndani yake haikumtaka Yesu amguse, ila alimwambia unataka nini? Akamwambia mimi sitaki pesa, nataka nione. Kilichoko ndani, nazungumza na watu wachache, kilichoko ndani ndicho kinachotengeneza uhitaji wa mtu. Asante sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema jioni hii tena nikuletee kipengele cha mwisho kwa jioni ya leo. Cha mwisho, maombi ya toba. Hebu sema maombi ya toba. Usipoyataka shauri yako, maombi ya toba, maombi ya toba. Ya ajabu sana. Kwenye kipengele kuna kitu kweli nimesahau. Viko vingi lakini muda. Hiki nimesema ni cha tano, weka cha sita. Andika sentensi hii. Maombi ya toba ndio maombi ya pekee yaliyobeba uwezo ndani yake ya kufanya A. Ukifika A utaniambia. Nimesemaje eti? Maombi ya toba ndio maombi ya pekee yenye uwezo ndani yake kumwezesha mtu. Kumwezesha nikasema A, sawa? Moja, A unaweza kusema moja. A, Mungu agairi. Mungu agairi. Mungu agairi. Mungu agairi. Mungu agairi. Tunapozungumza habari ya kugairi, ili neno kugairi ni kubadilisha au ni kubadilika kutokana na msimamo uliokuwa nao mwanzo juu ya kitu fulani. Ni sahihi? Nasema ni sahihi?
Kwa hiyo Mungu ana msimamo aliouweka kwa ajili ya mtu aliyemtenda dhambi. Sasa ili abadilishe huo msimamo aliouweka juu ya mtenda dhambi, ni maombi ya toba peke yake yenye uwezo wa kumfanya Mungu agairi. Hayapo mengine. Wewe omba haya ya pindua garagaza, hayambadilishi Mungu hata siku moja. Anasimamia jambo lake kwa uaminifu, lakini lile lile jambo alilolisimamia kwa uaminifu aweza akabadilisha msimamo wake kwa njia ya mtu mmoja anayefanya maombi ya toba. Lishike ili itakusaidia. Na hii tutakapofika mahali ambapo tunazungumza habari ya matamko, ngoja nikueleze kwa siri hii, labda wewe utakuwa umepata kitu cha kusaidia leo. Leo wewe uliokuja leo unaweza ukapata kitu cha kusaidia. Nisikilize, mwanadamu wewe ulioko hapa na mimi nilioko hapa, hayuko hata mmoja aliyeko nje ya tamko. Wote tunatembea ndani ya tamko. Tamko lililotoka kwenye kinywa cha nani? Kuna tamko ambalo huna namna ya kulikwepa lililotoka kwenye kinywa cha Mungu. Tamko lililotoka kwenye kinywa cha Mungu hakuna namna tunavyoweza kulibadilisha kwa maombi ya piga ua garagaza. Hakuna namna ambavyo tunaweza tukalimiminia damu ya Yesu tamko lililotoka kwenye kinywa cha Mungu. Hakuna. Hakuna. Ila yeye aombaye maombi ya toba, kuna neema anayobebeshwa yenye kumfanya Mungu pamoja na tamko na aina ya tamko alilolitamka kubadili msimamo, kubadilika kutokana na tamko ambalo amelitamka. Kwa hiyo maombi ya vita hayawezi kumbadili Mungu kwa kitu ambacho ameshatoa tamko. Kwa hiyo unaweza ukakuta rafiki yangu, niko namuombea mtu namkemea Mungu, utasema amina. Yaani ni hivi, namuombea mtu ambaye madhara aliyoyabeba ni matokeo ya tamko lililotoka kwenye kinywa cha Mungu. Alafu sasa mimi nimesimama naye, toka, toka nani? Sasa unamwambia Mungu atoke? Shindwa, aondoka. Huyu mtu kilichosimama naye katika ulimwengu wa roho, kinachoyakausha maisha yake, kinachofanya mabadiliko yasiwepo katikati ya maisha yake, ni matokeo ya tamko lililotoka kwenye kinywa cha Mungu. Sasa maombi ya toba yana tabia ya kumfanya Mungu agairi. Kwa tutakapokuwa tunaomba hapa, kuna uwezekano ulio mkubwa sana unatoka kwenye familia ambayo imelibeba tamko la hukumu lililotoka kwenye kinywa cha Mungu. Halijawahi kumpata mtu atakayemfanya Mungu agairi. Kwa hiyo kwa sisi tutakaopata nafasi ya kuomba, maana yake ni kama vile tunamshurutisha Mungu agairi. Tunataka kumfanya Mungu agairi kwa lile tamko la hukumu ya laana iliyosimama kwenye malango ya nyumba unakotoka. Kama walizuiwa wazizae kutokana na tamko lililotoka kwenye kinywa chake, kama ni watu wa kufa kabla wakati kwa tamko lililotoka kutoka katika kinywa chake, wanaishi maisha duni na maisha ya mateso kutokana na neno au tamko lililotoka kwenye kinywa chake. Hiyo familia, mimi nikiwa mmojawapo na wewe ni mmojawapo, tunapobahatika kuingia kwenye maombi haya ya toba, maana yake ni kwamba tunamfanya Mungu apate kugairi. Nisikilize, nisikilize, nitakusaidia. Hiyo ni aha. Hiyo ni aha. Leo niseme hapa mpaka nikuchape. Maana hapa bila hapa, bila hapa. Okay, wewe niseme maneno haya mchungaji. Sikiliza. Mungu anaweza akashikwa na hasira juu ya madhabahu ya Mbezi Luis, akaachilia tamko juu ya madhabahu ya Mbezi Luis.
Ili tamko alikuletwa na wachawi, ili tamko alikubebwa na wakuu wa giza, bali kuna jambo lililofanyika juu ya madhabahu, mahali ambapo anapaswa yeye aabudiwe, likafanyika jambo ambalo limeachilia unajisi. Sasa ule unajisi unamfanya Mungu atamke. Sasa tamko atakalokuwa amelitamka juu ya madhabahu ni kujiondoa. Hilo ndilo tunatafuta kulitatua. Ni yeye kuondoka, ni yeye kujiondoa. Mchungaji atajitahidi kuongoza watu, atajitahidi kuomba sala za kila namna, ataleta watumishi wa kila namna, watakuja hapa, lakini hawawezi kuleta mabadiliko ya wao yoyote yale. Kwa sababu gani? Hawajapata neema ya kumfanya Mungu agairi kutokana na tamko lililosimama juu ya hiyo madhabahu. Tamko likiondoka, unaanza tena inamfanya Mungu okay. Tamko linapoondoka, Mungu amegairi, basi anarudi yeye pale ambapo alikuwa ameondoka. Unaanza tena kwa upya kusikia uwepo wa Mungu ukiwepo mahali pale, mahali pale, mahali pale, mahali pale. Watu wanakuja pale, wanafunguliwa, nyimbo zinaimbwa pale, zinawafanya watu wajisikie raha na amani ndani ya mioyo yao. Hawaangalii muda. Kwa sababu gani? Mwenye ibada yuko katikati yao, yuko pamoja nao. Haleluya! Sasa tunapoleta maombi kama haya, inawezekana kuna nguvu ya tamko. Tunafanya toba kwa ajili ya hilo jambo. Anarudi. Nasema anarudi. Nasema anarudi. Nasema anarudi. Nasema anarudi. Sasa utaona ukitumia nguvu kubwa, utaona ukitumia nguvu kubwa. Kuna mahali huwa ninakwenda kwa sababu mimi tayari nina uhakika kwamba nimefutiwa tamko. Mimi nina hakika, sina mashaka. Mimi niliyoko mbele yako, mimi nina hakika kwamba nimefutiwa tamko alipo tena. Kwa wachawi wakicheza na mimi hawawezi. Kwa sababu gani? Likishafutwa tamko kuu, haya mengine hayana madhara juu yako. Ninakaa na watu nikizungumza tu hivi mapepo yanalipuka. Sio kwa sababu nina cha ziada. No. Sio kwa sababu nina nguvu. Na mimi najitambua, najijua hivyo kwamba kuna kitu nilichokibeba. Lakini nini kilichonifanya nikibebe hicho kitu? Kuna namna ambavyo nimemlazimisha Mungu agairi, na njia iliyotumika kumfanya Mungu agairi kwa ajili yangu, toba. Toba peke yake. Toba peke yake. Nasema toba peke yake. Nasema toba peke yake. Kuna saa nafurikiwa na nguvu mpaka saa nyingine nyumbani kwangu kunakuwa kubaya. Lakini baya ni hii, matukio mawili yametokea, moja airport na jingine ilikuwa ni Mwanza. Nilipata hiyo shida, nikipanda kwenye gari mtu mmoja akaanza matusi kwa sababu mimi na yeye tunahitilafiana. Kuliko akasema kuliko nisafiri na hili gari bora niteremke, akateremka. Lakini lingine ni hapa Dar es Salaam, niko kwenye sherehe na mimi naogopaga kweli kwenda kwenye sherehe. Ilikuwa sherehe ya harusi. Wakaanza vile vierere vya kugonga glasi. Chairs, chairs. Sasa nenda piga chairs na kila mmoja, piga chairs na kila mmoja. Amefika pale nilipo amegonga chairs na madude yake yaliyoko ndani tayari ukumbi ukawa tena mvurugu, ikabidi watafute wahudumu wa haraka kwenda kumhudumia. Mimi nikakaa kimya nikijua kabisa tayari nimeshaharibu sherehe ya watu. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo asifiwe. Sasa kati ya vitu ambavyo vile vile vimetufanya tuwepo hapa, nisikilize kwa makini. Kati ya vitu ambavyo vimetufanya tukubali kuwepo hapa, sio kwa ajili ya kuja kujitafutia umaarufu tujulikane. No. Tumekuja Mbezi Luis, tunataka tuzungumze na Mungu, Tukishirikiana na watu wa Mbezi Luis, tumlilie Mungu ili apate kugairi. Likiwepo neno lolote ambalo limesimama juu ya madhabahu hii, ambalo inawezekana ni sisi wenyewe tulijichanganya, na kwa kule kujichanganya kwetu likamfanya Mungu akatoa tamko, basi kwa njia ya sisi ambao ametupa neema ya kuwepo hapa, tutakapokuwa tunaugua na kumlilia tena, analifuta lile tamko, analiondoa lile tamko. Kusanyiko litakalokuwa linakuja kukusanyika hapa litakuwa linakusanyika mahali ambapo pana uwepo wa Mungu aliye hai. Kwa hiyo kwa vyovyote vile atakuwa anafanya yeye, hatutakuwa tunafanya sisi. Hatafanya Nkya, Nkya atakuwa kama kiongozi wa kuongoza ibada, lakini katika ibada ambayo uwepo wa Mungu upo, umeruhusiwa kuwepo. Kwa hiyo neno litakalokuwa linatoka kwenye kinywa cha mchungaji linagusa mioyo ya watu kwa kiwango ambacho watu wanataka kuja mbele kufanya toba. Sio yeye anawashurutisha watu kuja kufanya toba, bali ni kwa sababu mwenye madhabahu amerudi kukikalia kiti chake. Sasa hiyo kazi lazima tuifanye kwa umakini sana, kwa umakini sana. Nimemwambia mmoja leo niliyekutana naye, nikamuuliza wewe ni nani? Akamwambia ni mwimbaji. Nikamwambia hata kwenye semina una shughuli tuko busy. Nikamwambia hivi, Mungu akishafika madhabahuni, cha kwanza anachoondoa ni ubize. Kwa hiyo nikushuhudie ushuhuda mwingine. Nilienda kwa tajiri mmoja na magari gani, yuko pale Iringa, amefariki yule baba kipenzi changu sana. Mimi ndiye mtu wa kwanza kunipa gari lake la binafsi niendeshe Iringa. Yule baba akanipenda bure. Akasikiliza mafundisho yangu siku ya kwanza. Akaja akanifuata akaniambia, Paranjo, mafundisho yako ni mazuri sana lakini ni magumu. Nikamwambia sasa umefanyeje? Kutokana na ugumu uliobebwa na mafundisho yako nimeamua kufunga kabisa duka. Niwepo asubuhi kwenye maombi na jioni niwepo kwenye maombi. Nimefunga. Duka lake lilikuwa ni la spare chakavu. Akafunga. Tulikuwa na majuma mawili pale. Akafunga. Sasa siku naondoka, kwanza akanipa lile gari. Alipoona jinsi ambavyo neema imekuwa kubwa, akaniambia ukitaka kwenda hifadhi sijui inaitwa ya Ruaha, gari ile hapa. Hajawahi kumpa mtu mwingine hiyo nani? Hiyo Nissan Patrol. Ni mimi peke yangu wa kwanza kuiendesha ile Nissan. Alivyonipenda. Sasa cha kumshangaza, sijafika Dar es Salaam. Siku ninaondoka Jumatatu ndiye ananisindikiza stendi. Baba mwenye hela zake ananipandisha stendi. Nikaondoka. Sijafika Dar es Salaam, ananiambia nilipo Paranjo, Paranjo. Nikamwambia naam baba. Nilipoondoka pale stendi, ukipanda gari, nilienda kununua, kufungua duka. Nikamwambia ehe. Kinachonishangaza, nimekuta wateja wananisubiri pale dukani. Hicho tu akikumshangaza, akaniambia hivi, sipea ambazo sikujua kwamba nitauzaga, nimeziuza, ndani ni empty, na mimi sasa napanga safari ya kuja Dar es Salaam. Sasa kuna watu wanataka kumpangia Mungu kwamba mimi unajua Jumamosi sitakuwepo, Jumapili sitakuwepo, wacha tufanye tu Jumatatu mpaka Ijumaa. Tunapoanza maombi hakuna mapumziko mchungaji, hakuna mapumziko. Wewe kubali, kaa nyumbani, shauri yako. Wewe njoo tuzungumze na huyo ambaye anasema tafuteni kwanza. Nimekwambia hivi, maombi haya yanapopata nafasi ya kuingia ndani ya moyo wa mtu, ukiomba yanamfanya Mungu agairi. Umelipata hilo? Andika tu Mwanzo 6, hatutasoma. Mwanzo 6 mstari wa 6 hadi wa 7 na Kutoka 32 mstari wa 14. Mwanzo 6 mstari wa 6 hadi wa 7 na Kutoka 32 mstari wa 14 pamoja na Amos 2:18. Nitayasoma wakati natoa mwongozo wa maombi. Lakini bi yake yaangalie na kwenda kwa kasi. Nimesema Mwanzo 6 mstari wa 6 hadi ule wa 7 na Kutoka 32 mstari wa 14 na Amos 2 mstari wa 18.
Wangapi wanataka tubadilishe mtazamo wa Mungu? Yaani tubadilishe mtazamo wa Mungu. Nakwambia anafanya. Nakueleza anafanya, anafanya. Wazazi wangu hawa wanawapenda sana. Anafanya baba, anafanya, anafanya, anafanya. Wala sina mashaka. Na hili limenipa confidence hata nikimwambia mtu akitii vile ninavyomwambia. Kwa sababu ninajua nikwambia kwamba ndani ya kinywa changu neno linalotoka si langu, bali lina maelekezo ya namna ya kusolve tatizo lako. Lazima aachilie. Bi yake, bi yake, bi yake. Hebu sema bi yake. Maombi ya toba yenyewe nayo yanaachilia wepesi ndani ya mtu wa kumfanya naye agairi. Agairi. Nitakufundisha tu. Maombi ya toba na yenyewe sasa, binti yangu mzuri, yanakufanya, yanaachilia wepesi ndani yako wa kugairi. Dada, niombee vizuri unapoandika, lakini nataka nikwambie hivi, kuna kitu ambacho kimewafanya wapendwa wengi sana wanafeli. Kwa nini? Wamenyang'anywa maombi ya toba. Kwa si wepesi wa kugairi. Si wepesi wa kugairi. Na ndio maana unakuta mtu anakuambia kwa kweli siwezi kukusamehe. Ukishasikia mtu anakuambia siwezi kukusamehe, na saa nyingine anafikia mahali ambapo unamuomba sana msamaha, anaanza kulia, sikuwahi kuwaza kwamba utanifanyia vile. Mimi siwezi kukusamehe. Siwezi kukusamehe. Ukishaona mtu namna hiyo, hana maombi ya toba. Hana maombi ya toba. Yeyote ambaye amemilikishwa, amepata neema hii ya kuingiziwa maombi ya namna hii, ni mwepesi kugairi. Huwa haangalii uzito wa alichofanyiwa. Yaani moyoni mwake haangalii uzito wa tukio wala ukubwa wa tukio alilofanyiwa, ila ndani yake anapewa wepesi wa kubadilika. Ndio kugairi, eh? Wa kubadilika. Msimamo aliokuwa nao, msimamo aliokuwa nao unabadilishwa. Chenye kubadilisha huo msimamo aliokuwa nao ni toba. Ni kweli siku tatu hapo unasema sisamei, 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 sisamei. Lakini unapoingizwa kwenye maombi ya toba, jinsi unavyoendelea, kwa nini niendelee kupambana naye? Wacha tu niende. Nani, njoo nikwambie, nimekusamea lakini usirudie tena. Moyo wako umeshuka. Nini kinachosababisha moyo wako ubadilike? Maombi ya toba. Si unaona yalivyo mazuri eh? Nasema si unaona yalivyo mazuri eh? Nasema si unaona yalivyo mazuri eh? Sasa hapa kwenye hivi vipengele viwili mara mtu anapoingia kwenye haya maombi, mchungaji, zinatengenezwa connection mbili kwa wakati mmoja. Huko hajaelewa mpaka mchungaji naye hajasema sawa. Yaani ni hivi mchungaji, mara huyu mtu anapokuwa kwenye toba, ulimwengu wa roho unamuunganisha na A ya Mungu mwenye kugairi, ambaye anabadilisha mtazamo aliokuwa nao juu yako wakati unaomba. Sio kwamba umeshaondoka kwenye tatizo, lakini umejisikia ndani yako kuomba maombi ya kuugua ya toba. Na yale maombi ya toba haraka sana ilichofanya yamemfanya Mungu agairi. Hujajua kwamba Mungu amegairi, hujajua kwamba Mungu amegairi, lakini katika ulimwengu wa roho tayari kuna connection inayotengenezwa kati ya huyu mtu anayefanya toba na Mungu. Narudia, kuna kuwepo na connection kati ya huyu mtu anayefanya toba na Mungu. Nini kinachotokea? Ulimwengu wa roho wa huyu mtu unaunganishwa na ulimwengu wa roho wa Mungu. Yesu wangu. Yana sifa hiyo, sio mimi nina sifa hizo, yana sifa hiyo. Yaani nilikwambieje? Hivi mbona mmesahau? Mbona mmesahau? Hebu mshike jirani yako mwambie hivi tayari tu mmeshasahau.
Nilikwambiaje eti? Nilikwambia hivi, sikiliza basi point number 2. Nilikwambia hivi, unapoanza maombi ya toba yanamwalika nani? Mungu anakuwa karibu na nani? Na yeye anayeomba kwa kuugua kwa maombi ya nini? Ya toba. Nikakwambia mpaka inafikia mahali anakupetipeti. Sasa nikakwambia hivi, ukijua kwamba Mungu yuko pembeni yako anakupetipeti, ni pale unapoanza makamasi yanashuka. Machozi. Ya, Mungu yuko hapa, usilie, niko pamoja na wewe. Usilie. Sikiliza, na mimi ninaye mke. Najua likitokea jambo nikimbembeleza mke wangu, badala ya kucheka huo ndio machozi yanaanza kumiminika. Wa kwangu, lakini huyo wa kwako sijajua, ila wa kwangu mimi. Yaani kuna jambo ambalo limeleta friction, maana yake tuko wawili. Mahali palipo na watu wawili lazima kuna kuwepo na friction. Tukafikia mahali ambapo tumeshindwa kuelewana. Nikalitambua kosa langu. Wakati ulipokuwa tunazungumza alikuwa ni mkavu kavu. Pale naposema yeye nimeelewa, mke wangu nimeelewa, tunapoanza kusameana, maana ninampeti, nisamehe sana katika hili. Badala ya kucheka sasa na Mungu yuko hivyo. Mungu yuko hivyo, piga kelele sema amina. Yuko hivyo, anakuja kukupeti, anakuja kukugusagusa. Niko pamoja na wewe katika hali hii unayoipitia. Mimi Mungu niko pamoja na wewe, wala usione shida, umesahau tu. Kweli wewe si ajabu, umesahau tu kitu tumejifunza jana na juzi. Sasa haya yanatutengenezea tunapokuwa kwenye toba hii, inatengeneza connection ya watu wawili. Mungu anaunganika na yeye anayeugua maombi ya kuugua ndani yake. Na kama lilikuwepo tamko au neno lililotoka kwenye kinywa chake linalosababisha aina hii ya mateso ya huyu mtu anayepitia, sasa Mungu anagairi kwa ajili ya lile alilolitamka kwa ajili ya huyu mtu. Sasa kinachofanyika pale, toba hii ya mimi inanitengenezea connection kati ya mimi ninayeomba na Mungu ninayemwomba. Nimefurahi kweli kama umeelewa. Sasa hii ndio nawaambiaga watu kwamba unajua uhusiano, kuwa na uhusiano na Mungu ni kazi rahisi sana, lakini watu hawataki. Umeshika mno dini, ndio shida yako. Punguza. Punguza. Hata na mimi ni Mluteri kabisa, mimi ni Mtori. Watu wengi wamenitafuta, mimi nafundisha makanisa ya Kipentekoste. Lakini angalia utambulisho wangu huwa ninavyoringa. Jamani, asanteni sana kwa kunialika. Naitwa mimi fulani bin fulani, alafu natoka Lutheran. Alafu namtangaza kabisa na mchungaji kiongozi wangu, ili wajue kwamba na mimi nina mchungaji anayenilinda na kunitunza. Wanasema tunafundishwa leo na Mluteri leo. Lakini cheki ngoma zinavyochezwa pale. Cheki ngoma zinavyochezwa pale sasa. Sema amina. Sema amina. Sasa hapa ndipo palipo na furaha yake. Namaliza kwa hii furaha iliyoko hapa, connection. Tunachokitafuta mchungaji sio kingine, ni connection. Sijaja hapa mimi kukutafutia umaarufu, kukusewe, si mnaniona? Nikinua teke umedondoka. Nikikurushia kitambaa haiko mapepo yanalipuka. Nimekuja kukutengenezea wewe connection kati yako na Mungu. Ndio kitu ninayotafuta mimi. Kwa sehemu ninajua kwamba kuna namna ambavyo Mungu amenitengenezea mazingira ya kuwa na connection kati yangu mimi na yeye. Ndio maana hata mwenzangu namwambia Shehe, hapa nimeona hiki, nimeona hiki, nimeona hiki. Connection. Connection inanipa kujua. Sasa nisikilize, nisikilize nimalize. Andika maneno haya, namaliza, namaliza. Kesho ibada, kesho ibada. Namaliza. Luka 15 mstari wa 18 hadi wa 21. Alafu na Ayubu 19 mstari wa 4 na Nyakati 21 mstari wa 8.
Sasa hiki kitu ni cha muhimu sana kukitafuta kwa bidii zote. Narudia, wewe usiwe na wasiwasi. Nimesema Luka 15 mstari wa 18 hadi 21. Ndio. Ayubu 19 mstari wa 4 na Nyakati wa kwanza mlango wa 21 mstari ule wa 8. Shika haya ninayo kuambia, yatakusaidia sana. Yatakusaidia sana. Yatakusaidia sana. Jamani, mimi nikikwambia kitu nina hakika na hicho nilichokuambia, ni wewe ushindwe kukibeba. Nina hakika kabisa kwa sababu ya ile connection iliyopo. Na huwa sizungumzi kitu hivi hivi. Sina tabia mpaka iwepo connection, lazima iwepo connection. Sasa nisikilize. Ukienda kwenye Luka 15 utamkuta yule mwana mjanja. Kuna kijana mmoja wanamuita mwana mpotevu. Huwa simuiti mwana mpotevu, mimi namuitaga mwana mjanja. Hey, sio fara yule, hakuwa fara yule. Alikuwa mjanja yule. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukimwangalia yule kijana alipovuviwa maombi ya rehema, maombi ya matengenezo. Kumbuka nilimwambia yanakutengenezea Si ndio? Tulikubaliana katika hilo Sasa alipoanza tu kuomba maombi ya rehema, yale maombi akamwambia sema neno. Akasema nitakwenda kwa baba yangu, alafu nitasema baba nimekosa, alafu tena si tu kwako, alafu nifanye Bwana hamsemi nifanye. Sikiliza, wakati anasema hayo maneno, tayari ulimwengu wa roho umetengeneza connection kati ya mwana mjanja na baba yake. Kwa nimekwambia hivi, baba alipokumbuka mtoto ambaye alishasahau kwamba ameshakufa, hakutoka barazani. Kila asubuhi akiamka anaenda kukaa pale barazani. Connection. Kila akiamka kiti anaweka pale barazani, connection. Na jamaa na yeye connection imeshamtengenezea mazingira, ameshaanza safari. Kila gari ambalo lilimkuta kama ni lori lilimpakia, connection. Kwa maana hana nauli, connection hiyo. Likamfikisha Chalinze, kumbe lilikuwa linaenda kuchukua saruji Tanga, likamshusha pale. Likaja linalotoka Tanga na saruji, anambia vipi, unaweza ukakaa huko nyuma? Popote mnaponiweka. Anakuja Arusha. Huyo amefika Arusha, kumbuka connection. Hebu sema connection, ndio namaliza hivyo. Hebu sema connection. Anafika Arusha, kwa muda aliokaa kule ugenini amechokesti, afai. Amekonda kwa sababu alikuwa anakula pumba. Alipotoka kwa baba alikuwa amenawiri, alikuwa na suti, alikuwa na tai, alikuwa amenyoa nywele kama za kwangu. Sasa hivi anarudi kwa baba akiwa rasta. Kunyoa nywele akupo tena. Sasa hivi anarudi kwa baba akiwa na vipele. Sasa hivi anarudi kwa baba akiwa na nguo zilizorarukaruka. Sasa hivi anarudi kwa baba hajawahi kuoga. Kwa hiyo sura lazima itakuwa imepotea, lakini kwa sababu ya ile real connection iliyotengenezwa katika ulimwengu wa roho kutokana na maombi ya kijana yakamuunganisha na baba yake, baba yake akatangaza msamaha katika ulimwengu wa roho. Sasa anasubiria alipotokea, utasoma pale mwisho, alipotokea tu yule kijana aliyemtambua kwamba yule ni kijana wangu ni baba, anayetoka kwenye kiti kwa fujo kumkimbilia mtoto ni baba, ambaye hakujali uchafu na mazingira alionayo mtoto akuwa ni mtoto ni baba. Aliyemkumbatia mwingine sio mtoto aliyemkumbatia baba, bali ni baba aliyemkumbatia mwana. Amen. Si hivyo tu, maelezo aliyokuwa anajieleza baba hakuyasikiliza. Yesu nifanye kwa miongoni. Baba, wewe, stop, stop, stop crying. Wacha kulia.
Leteni nguo haraka sana iliyo nzuri. Hakuna kusikiliza tena porojo, hakuna kusikiliza maneno yake tena. Leteni haraka, mwogesheni. Anaogeshwa. Ghafla baba anaingia tena ndani, anajua kabisa huyu mtoto madaraka alishanyang'anywa, alishayapoteza. Leteni na pete. Akavishwa pete, hakusubiriwa ajieleze tena. Kuna watu ambao maombi haya yanakwenda kumvua nguo za aibu na kumvalisha nguo za kifahari. Kuna watu ambao hapa maisha yao ya taabu yanakwenda kukoma, yanainuliwa maisha mengine yaliyo tofauti. Ni kwa nini? Ni pale tu unapotengeneza mawasiliano, connection. Connection. Hebu sema connection. Simama kwa miguu yako miwili, sema connection. Kwa sauti sema connection. Sema connection basi. Sasa mchaka mchaka wa maombi tunauanza. Shauri yako, shauri yako. Shauri yako. Tutaanza mchaka mchaka wa maombi. Shauri yako, shauri yako, kama utakosa basi. Lakini umeona ambaye hajaja leo amekosa kitu eh? Eh? Sasa kweli hamtanirudisha nyuma. Mimi nitaendelea na hao kwa sababu gani? Nimesema hivi, waliotengeneza, waliofanya wenye hekima, waganga na wachawi wasiuawe ni watu wanne. Hawaelewi kitu ninachosema. Yaani ni hivi, Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego waliwanusuru waganga wa Ukaldayo, wachawi wa Ukaldayo, wenye hekima wa Ukaldayo wasiuawe. Na sisi tuko kwenye madhabahu hii, kuna watu ambao Mungu alikuwa amekusudia kuwaadhibu, hata waadhibu kutokana na maombi tunayokwenda kuyafanya. Kuna aina ya hukumu iliyokuwa imesimama, tutakaposimama na Mungu kwa machozi, kwa machozi, kwa machozi. Hebu sema kwa machozi. Kwa sauti sema kwa machozi. Sisi unajua hatutaangalia madhabahu hii imefanyiwa nini. Tutakachomwangalia ni Mungu atakachosema kwa ajili ya madhabahu hii. Basi hatuangalii ni wachungaji wangapi tuanze kuuliza, hapa pamepita wachungaji wangapi? Hilo hatuangalii. Tunaangalia ni kitu gani ambacho kitakuwa kimesimama katika ulimwengu wa roho kinachoweza kuwa kimemhuzunisha Mungu kwa kiasi cha uwepo wake tusiuone. Tunaporejesha uwepo wake hapa na kuambia hivi, utaanza kuona vituko, utaanza kuona vituko, utaanza kuona vituko. Na kuahidi kwamba utaviona vituko. Inua mkono wako juu, utaviona vituko, sema amina. Utaviona vituko, utaona watu wakifunguliwa. Ninachotafuta mimi ni kundi la watu wanyenyekevu, watu ambao watakuwa wamejitoa kwa ajili ya kazi hii, kwamba Mungu tunataka turudishe hadhi yako kwenye madhabahu yako. Amen. Inua mkono wako juu. Sema, Bwana Yesu. Sauti yako sema, Bwana Yesu, nipe kwa neema yako kuyajua, kuyaelewa tena kwa ufasaha haya ninayojifunza. Zaidi sana kwa neema yako uimimine ndani yangu hii roho ya neema na kuomba, na aina ya maombi utakayoiachilia yawe ni haya maombi ya toba. Nipe kuugua kuanzia sasa, nipe kuingia kwenye majuto, kwenye kunyenyekea, kutafuta shauri lako na wala sio shauri langu, katika jina la Yesu. Vile vya kwangu ambavyo nimevibeba na visahau kwanza, na viacha pembeni kwanza, ninakuja kutafuta kukulingana wewe Mungu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema amen. Nyoosha mikono yako kwenye madhabahu hii, mwambie Mungu, kwa neema yako tunakukaribisha kwa siku ya leo. Nyoosha mikono yako, omba kwa ajili ya madhabahu hii. Mwambie Bwana, pamoja na kwamba kuna uwezekano mkubwa liko tamko lililosimama juu ya madhabahu hii, tunachoomba e Bwana, ebu gairi, tuone hata mkono wako, tuone hata nguvu zako, tuone uweza wako e Bwana kwa siku ya kesho. Iachilie damu yako iliyomwagika pale msalabani, iingilie kati kuitakasa madhabahu hii, iingilie kati kuwatakasa na wale wote e Bwana watakaotumika kwa ajili ya ibada ya kesho, katika jina la Yesu. Tunawainua mbele ya kiti chako cha neema na rehema, tunatubu na kuungama kwa ajili yao. Ikiwa kuna shauri lolote la adui lililosimama dhidi yao, ikiwa kuna tamko lolote e Bwana Ambalo limesimama juu ya madhabahu hii kwa siku ya leo, tunapopaza sauti zetu, e Mungu, hebu tutengenezee tena mazingira ya kuona uwepo wako, kulisikia neno lako kwa ufasaha kwa njia ya vinywa vya watumishi wako ambao e Bwana umewaandaa tayari na kuwapaka mafuta yaliyo matakatifu. Uhimidiwe wewe Bwana, uhimidiwe wewe Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, utukuzwe ili sifa, heshima na utukufu vikurudie wewe peke yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mpigie Bwana Yesu makofi, mpigie Bwana Yesu makofi. Asante sana, asante mchungaji, karibu. Mimi nitakuwa tayari, sehemu yangu nimeimaliza kwa leo. Ninakuandaa kwa Jumatatu na kusii, usiombe maombi ya toba, usifanye kwanza. Ukianza yanaweza kukuchakaza. Kuna kipengele ambacho nataka nikuelezee kwa kifupi sana Jumatatu cha kutuingiza sasa kwenye maombi ya nini? Maombi ya toba pasipo kuchoka, pasipo kuchoka.
Amen.
Utaona mabadiliko makubwa. Lakini kingine kikubwa, muda. Muda tutaanza, sisi tunaanza kuomba kwa ajili ya muda. Sisi ambao tuko watumishi tunaanza kuomba kwa ajili ya muda, ili at least tuwe na muda mrefu wa kuomba, alafu wa kutufanya tuondoke mapema, tusikae sana kwenye ibada muda mrefu. Amen. Na mimi ni mtu nazingatia muda. Hata leo naona nimepoteza, lakini nataka at least ikimpendeza Mungu mchungaji, ikifika saa 2 kamili magari yamewashwa, watu waanze kurudi nyumbani. Amen.
Amen.
Karibu baba.
Amen.